Mwamba huyu hapa. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amefurahi taarifa za kiungo wake mshambuliaji Mkongomani Tuisila Kisinda usajili wake kupitishwa huku akimuingiza katika kikosi chake cha kwanza. Mkongomani huyo usajili wake umepitishwa na kamati ya sheria na hadhi ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ikiwa ni siku chache tangu azuiliwe kuichezea timu hiyo kutokana na idadi ya wachezaji wa kigeni kufikia 13 badala ya 12. Kupitishwa kwa kiungo huyo ambaye amejiunga na Yanga akitokea RS Berkane ya Morocco huenda ikawa habari mbaya kwa watani wao Simba, ambapo Yanga walilazimika kumwachia striker wake Mzambia Lazarus Kambole kwenda kwa mkopo wa Kiso United ya nchini Uganda. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa yeye ndiye aliyependekeza usajili wa Kisinda katika usajili wa dirisha dogo katika kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji. Nabi alisema katika mapendekezo yake ya usajili msimu huu aliomba asajiliwe kiungo wa kigeni mwenye kasi atakayetengeneza nafasi za kufunga kwa kupiga krosi safi kwa washambuliaji wake Fiston Mayele na Heritier Makambo. Aliongeza kuwa ujio wa Kisinda kutampa wigo mpana wa kuchagua wachezaji wa kuwatumia katika msimu huu ambao watacheza mashindano mengi, baadhi makubwa ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza: nimezipokea vyema taarifa za kupitishwa kwa usajili wa Kisinda TFF, kwani kutanifanya niwe na wigo mpana wa kuwatumia wachezaji kutokana na mchezo husika. Pia kutawawezesha baadhi ya wachezaji kupumzika kutokana na kushiriki mashindano mengi makubwa msimu huu. Hivyo ataingia moja kwa moja katika kikosi changu cha kwanza nitakachokitumia katika ligi kabla ya CAF. Ninaamini uwezo wa Kisinda ambaye nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu tangu akiwa RS Berkane ya Morocco. Kikubwa natakiwa kuendelea kuonesha kile kiwango chake tunachokijua, alisema Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Kisinda apata leseni ya CAF. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Tuisila Kisinda sasa ni ruksa kuichezea timu hiyo katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya juzi kupata leseni kutoka CAF. Star huyo ni kati ya wachezaji waliosajiliwa na timu hiyo katika msimu huu ambaye amekuja kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kisinda amejiunga na Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Akizungumza na Champion, mwenyekiti wa mashindano wa Yanga Rogers Gumbo alisema kuwa kiungo huyo ataanza kuonekana katika michuano ya kimataifa katika raundi ya kwanza watakayokutana na mshindi kati ya Al Hilal ya nchini Sudani au DT Georgia Ethiopia. Gumbo alisema kuwa kiungo huyo leseni yake ilitoka CAF juzi Ijumaa, hivyo ruksa kuanza kucheza katika hatua hiyo inayofuata mara baada ya kufuzu kutokea ile ya awali. Aliongeza kuwa uwepo wa kiungo huyo katika hatua hiyo inayofuatia utaimarisha kikosi chao kufanya vyema katika mashindano hayo makubwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza: Kisinda atacheza kimataifa lakini ataanzia raundi ijayo mara baada ya raundi hii dhidi ya Zalan kumalizika kwa kuwaondoa katika mashindano haya makubwa Afrika. Ni baada ya kupata leseni yake ambayo imetoka juzi Ijumaa baada ya kumuingiza kwenye usajili wa kimataifa wa CAF. Kwa hiyo atacheza kimataifa kuanzia raundi ijayo, alisema Gumbo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mabosi Simba waingia chimbo. Bodi ya wakurugenzi ya Simba wameingia chimbo na kuanza mchakato wa kumjadili kocha mkuu atakayekuja kukiinua kikosi cha timu hiyo akirithi mikoba ya Zoran Maki aliondoshwa baada ya kusimamia mechi tatu pekee msimu huu. Timu hiyo ambayo kwa sasa ipo chini ya Juma Mgunda akiwa kocha muda akisaidiwa na Selemani Matola imekuwa na mwenendo mzuri Kwani imeshinda mechi tatu mfululizo, mbili ligi ya mabingwa Afrika na moja ya ligi kuu bara. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema mchakato rasmi wa kumpata mbadala wa Zoran umeanza wiki hii mara baada ya kumaliza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ali alisema wanauanza mchakato huo mara baada ya kufuzu hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika wakiondosha Nyasa Big Bullets kwa jumla ya mabao 4-0. Aliongeza kuwa amepanga kumpata kocha huyo kabla ya kucheza michezo ya hatua ya kwanza ya michuano hiyo, wakiwa wamepangiwa kucheza dhidi ya Club de Agosto ya Angola. Na nukuu alichokizungumza: rasmi tumeanza mchakato wa kumpata kocha mpya wiki hii baada ya kumaliza michezo yote miwili ya kimataifa tuliocheza dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ilikuwa ngumu kwetu kufanya mambo mawili. Ilikuwa ngumu kwetu kufanya mambo mawili ndani ya wakati mmoja. Tumemaliza hili la michuano ya kimataifa na hivi sasa tunahamia katika mchakato huo wa kumpata kocha mpya. Malengo yetu ni kumpata kocha mpya mwenye hadhi na viwango vya juu. Hadi hivi sasa hatujapokea CV ya kocha yeyote mzawa zaidi ya kutoka Ulaya, alisema Ali. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.